Matejo B. Kwa kweli tukio lilotokea Matejo B majira saa 2:30 hayajanifurahisha. Jirani kama jirani anaishi na mke wake na ana watoto wawili na ni mke wa ndoa. Ametoka atokapo mwanamke hatumjui katoka mtaa gani, kaingia ndani kwa mwenzake akijiita kwamba yeye ni mzazi mwenzake, lakini baada ya tukio kuona na wananchi wamejaa, likabadilika likasemekana kwamba eti ni mke wa pili kwa huyo baba mwenye nyumba alipomchukua huyo mtu akamweka huko ndani. Lakini tunavyoangalia ni kama vile ni kitu kimetengenezwa, lakini sisi wanawake na sisi wazazi na ndo tunalea na tunaona jamii na tunakutana na mambo mengi, ni mengi, ni mengi yanayofanyika. Vitu kama hivi kwa kweli havipendezi. Havipendezi. Kweli, uongo ni kweli. Mwenyekiti mwenyewe alikuwepo, mwenyekiti kwa kweli mimi namshukuru, na yule pia ni busara ametumia, hakutaka kuona uchafuzi au hakutaka kuona mauaji. Kweli yule mlengwa na mhalifu kweli walifungiwa ndani wakiwa pamoja na mke mwenzake, tuseme ni mke mwenzake sababu ameshamkuta ndani, tutasemaje? Mke mwenzake. Unaona, lakini ndoa bado hatujaiona. Kwa kweli pia na mwenye nyumba pia tunampa hongera, anaye busara, hakuchukua hamaki kama mzazi, amekuta mzazi mwenzake ndani, hakutaka, na mpaka sasa hivi mhalifu yuko ndani. Tunamsubiria bi harusi kwa hamu, tumpeleke honeymoon, lakini hataki kutoka na amefumaniwa. Kweli jamani, kipi kifanyike hapo wananchi? Balozi aje atujibu kwa sababu gani mhalifu kafungiwa ndani kwa mlengwa ambapo amekwenda kufanya makosa.